Hivi pale alichezaje pale? Yaani unajua nimeangalia ile video yake, yani kwenye maji pale anavorukaruka hivi nini, ubunifu wa hali ya juu yani. Kijana mbunifu sana. Lakini ndugu zangu bwana, mtaa wa pili hapo kuna banda la TV. So nimechukua makasha nimeazima kwa mzee Mfuko, makasha ya filamu zetu hizi za Kitanzania. Kijijini, japokuwa ni kijijini ni kile, lakini tumewekewa banda la TV, kwa hiyo tunaangalia filamu za Kitanzania, tunapenda nini, ubunifu kila siku. Lakini leo ndugu zangu nimekuja na kitu kipya kabisa ambacho nimekiona katika hizi filamu zetu. Ni makasha mawili ya filamu mbili tofauti kabisa, filamu mbili tofauti. Hapa inaitwa Bado Natafuta, hapa inaitwa Ndugu wa Mume. Nadhani Watanzania wengi hizi filamu tunazijua jamani, eh? Au kuna ambaye hazijui? Lakini kikubwa ambacho nakiona hapa, ukiangalia filamu ya Bado Natafuta lakini pia ya Ndugu wa Mume. Hebu angalia hii picha ambayo imepigwa huko kwenye Bado Natafuta na picha hii hapa kwenye Ndugu wa Mume zinafanana kabisa. Umeona? Lakini pia nikigeuza nyuma filamu hii hapa ya Ndugu wa Mume, picha ya brother hapa na picha ya brother huyu na picha hii hapa zinafanana. Yaani filamu ni mbili tofauti, lakini picha imetumia moja. Yaani mpiga picha alichokifanya yeye, umeona? Yaani alichofanya mpiga picha amekopi na kupaste, yani kahamisha kabisa. Yani kaona uvivu kuwafuata na kupiga picha wakati mwingine. Akaamua tu ahamishe picha. Lakini filamu ni mbili tofauti, picha zinafanana kabisa. Sasa mimi nashangaa labda waandaaji, lakini hata mmiliki wa filamu hii alipitisha kikubwa. Lakini pia filamu hii imesajiliwa jamani, sio kwamba eti watu mtaani wamenanilio. Hii imesajiliwa kabisa filamu. Kuna muhuri hapa, muhuri wa moto, sijui muhuri wa nini. Kwa hiyo jamani, mimi nasisitiza sana filamu zetu za Kitanzania, waandaaji, wasanii, nasisitiza sana tu wabunifu kidogo, umeona? Tu wabunifu kwenye kila filamu ambayo unafanya. Ubunifu ndo kila kitu jamani. Kwa sababu tunaona kijana amemsifia anavyocheza vile kwenye maji, ni ubunifu. Sasa hivi kila mtu anamuiga kwenye maji, tunaona watu wengi wanakuwa wanacheza, wanakuwa wanamuiga. Kwa hiyo jamani, kwenye filamu zetu waandaaji, wale wapiga picha, tuwe na ubunifu, tuwe na kitu kipya ili kuwa na soko kubwa la filamu. So, yani mpaka dunia nzima, Afrika kote, tuvuke mipaka ya nchi. Nyinyi mnakaa ambuni vitu, mnafanya masiara. Soko gumu, kwa lazima tuwe wabunifu. Mimi ni mkulima jamani, kazi yangu moja kulisha wote walioko mjini, lakini ndio hivyo, au sio? Nawapenda sana, ngoja nikahifadhi kidogo makasha yangu nikaendelee na kilimo, kwa sababu shughuli za kilimo zimeanza upya. Ila kijana ni mbunifu sana, nimependa sana ile.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.